Afrika ya mwaka 2063, sio kila ndoto lazima itimie. Mafanikio hayaji ndani ya siku moja. Maisha ni hatua, huna hatua huna maisha. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Kuijenga leo ya kesho yako sio sawa na kutafuna karanga na kumeza. Kujijenga na kujiimarisha kiuchumi ni tofauti sana na kumtongoza mwanamke au kutazama Bongo Movie. Usione vitu vinapendeza ukazane vimebandikwa na gundi vikanata. Hapana. Watu wameumia mpaka kufikia hapo. Kama unataka kuongeza elimu sasa na nafasi ipo, fanya hivyo sasa. Usisubiri muda fulani, maana kila jambo lina wakati wake. Na utambue huwezi kujenga ghorofa ndani siku moja na likaisha. Dunia imeota meno. Hujui kesho nini kitakutokea. Pengine utafukuzwa kazi au utaumwa, au pengine hutakuwa na nafasi ulionayo sasa. Fanya vitu kwa wakati, maana muda haurudi nyuma, unasonga mbele. Maisha yamejaa machungu kuliko raha. Jenga utamaduni wa kumshukuru Mungu hata pale unapokosa kile unachokitaka. Maana ukikosa leo usisononeke sana na kujiona umechenjiwa mikosi mgongoni. Hapana, amini kuna kesho. Ni kosa kubwa kwa wasakatonge kukata tamaa. Waliofanikiwa jana waliamini kuna kesho. Ukikosa leo mwambie Mungu asante, maana naamini kesho utanikumbuka. Jenga utamaduni wa kumshukuru Mungu hata pale unapokosa. Mwambie Mungu asante, maana sijapata kile kilichokuwa na kihitaji. Hakika kuna watu wanafanikiwa ndani ya muda mchache sana, tena bila kuvuja jasho, lakini unashangaa ndani ya mwaka mmoja ana nyumba, ndani ya mwaka mmoja amenunua gari, ndani ya mwaka mmoja huo huo amepandishwa cheo na kuoa, tena akapata mke mzuri sana. Lakini wewe umemaliza chuo mwaka 2014, mpaka leo huna chochote, hata kazi ya maana huna. Lakini miaka 4 nyuma ulisema ukimaliza chuo utajenga, utaoa, utafungua kampuni yako, utafanya mambo makubwa. Vipi, mbona tangu malize chuo hakuna ulichokifanya? Mbona hujajenga kama ulivyodai? Mbona hujafungua kampuni kama ulivyoahidi miaka 4 iliyopita? Oh, ukiona hivyo basi tambua binadamu tumetofautiana sana. Kuna wengine ili tufanikiwe inatubidi tupambane sana na kuteseka sana, pamoja na kuumiza kichwa vile vile, ili baadaye tukawe funzo kwa watoto wetu na jamii kwa ujumla. Kuna watu wanatumia muda mrefu kuyatafuta mafanikio na pengine mpaka wanakufa na ndoto zao, wanakufa na mawazo yao au ujuzi wao. Gaddafi alitaka Afrika iwe huru, lakini mpaka na kufa 2011 hakulifanikisha hilo. Kwame Nkrumah alitaka kuona Afrika ipo huru, lakini mpaka anaaga dunia mwaka 1972 hakulishuhudia hilo. Thomas Sankara alitaka kuona usawa Afrika, lakini mpaka anapigwa risasi mwaka 1987 hakulishuhudia hilo. Muasisi wa Zionism Movement na kuanzishwa kwa taifa la Israel, Bwana Theodor Herzl alitaka kushuhudia taifa la Israel, lakini hakufanikiwa kuliona hilo likifanyika mpaka na kufa mwaka 1904. Steven Kanumba alitamani kuona Bongo Movie inafika mbali, lakini mpaka anatutoka hakushuhudia hilo. Sio kila ndoto lazima itimie. Wote hao waliondoka na mawazo yao, lakini bado hutakiwi kukata tamaa endapo na nafasi ya kufanya hivyo. Mafanikio hayaji ndani ya siku moja, na kuna wengine hawatafurahia mafanikio kabisa, lakini mbali na hivyo kuna ambao wanafurahia mafanikio yako, maana katika maisha wapo watakaokuchukia, pia wapo watakaokupenda. Usipofaidi mafanikio yako, jamii yako itafaidika.
Hakika sio kila ndoto lazima itimie. Wapo wengi waliokuwa na ndoto kubwa lakini hawakuyafikia malengo yao, wengine kwa sababu zao wenyewe, wengine walikata tamaa, wengine ni kwa mapenzi ya maanani. Lakini hatupaswi kuangalia hayo, bali tunapaswa kusonga mbele. Kutamka na kupanga ni kazi ndogo sana, yaani ni kama unakula ugali na mlenda. Lakini utekelezaji ndiyo kazi. Lakini pia kuyafikia mafanikio ni pamoja na kufeli pia. Namaanisha kama hujafeli basi hujafanikiwa. Malengo mengine ili uyafikie lazima kuna hatua fulani uzipitie. Pengine utapoteza pesa nyingi, utapoteza muda wako mwingi, utaumia sana, pamoja na kugombana na watu pia. Hata mtoto mdogo anaanza kwa kukaa, baadaye kutambaa na hatimaye kutembea na kukimbia. Kama unataka kufikia malengo fulani ifikapo 2030, basi anza sasa. Usisubiri ifike 2030 ndio uanze kuyafanyia kazi. Kama unataka ifikapo 2021 uwe umejenga, basi toka usingizini, anza sasa mikakati ya kujenga. Unamwambia mtu, bwana, nimepata mchumba mahala fulani, nataka nimvalishe pete. Anakwambia, vipi, yukoje? Je, kalio analo au flat screen? Amesahau kwamba makalio ni majaliwa yake Maulana, na vilevile yasipomwagiliwa vizuri yanasinyaa. Anakwambia huyo mchumba wako kabila gani? Kwanza, na je, ni mzuri au sura kama fenesi? Mchumba ni wa kwako bro, ni wa kwako sister, lakini anakuuliza maswali mengi, utafikiri yeye ndiye anamuoa. Kimwambia kwamba ni wa kawaida tu, utasikia kama ni wa kawaida achana naye, tafuta mwingine. Anasahau kwamba uzuri wa sura sio chochote, mwanamke ni utu na kujitambua. Sasa nani amekudanganya kwamba ukiwa mwanamke mwenye makalio makubwa utakuwa Dangote, tajiri namba 1 Afrika? Nani amekwambia ukiwa mwanamke mzuri wa sura ndio umewini maisha? Kwani sura ni kiwanda kinachopandisha hela? Nani kakwambia ukiwa mwanamke mwenye miguu mikubwa ndio umewashinda wote waliooa? Kwani hiyo miguu utaipika supu ndani jioni? Mwanamke ni utu na sio vitu alivyo navyo au maumbile yake. Wanaume wengi wamedanganywa na sura, wameishia kulia na kujuta. Wanawake wengi wamedanganywa na pesa, wameishia kuachwa na kulia. Wanaume wengi walidanganywa na makalio, imebaki historia tu. Simamia kila unachokiamini. Mwanamke sio sura au makalio makubwa. Wengine wengi sana tumesoma vizuri tu, lakini bado tumeukumbatia ule uzamani kwamba ukisoma utaajiriwa. Leo watu wamemaliza 2015, 2016, 17, lakini bado wanasubiri ajira. Hapo unaikumbuka makala niliyowahi kuisoma huko nyuma kwamba vyeti bila ajira ni sawa na makaratasi. Hata kama hujaajiriwa usikate tamaa. Elimu ulionayo ni ya umuhimu sana. Lakini sio wote elimu hii ya darasani huwa inawasaidia. Hapana. Hapo unatakiwa uchanganye na za kwako pia. Huko ukisubiri ajira za Baba Jeska, wewe endelea kucheza bila box. Pambana kujitafutia riziki, maana huwezi jua bahati yako iko wapi. Hapo hapo ni kuhakikishie tu kwamba sio kila ndoto lazima ifanikiwe. Hapana, maana watu wanakuwa na ndoto nyingi mno, lakini katika hizo wanajikuta hawajafanikisha hata moja, kulingana na kuto kusimamia kile wanachokiamini, kutokuwa na msimamo na mikakati ya muda mrefu. Tatizo vijana wanataka apate mafanikio ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili au siku moja. Hapana, mafanikio ni mchakato wa muda mrefu sana. Unaweza ukagusa ukafanya mambo mengi na usifanikishe hata moja katika hayo. Kwa nini? Kwa sababu umekosa mikakati endelevu katika kila unachokifanya. Kukata tamaa ni mwiko katika maisha yako. Kamwe usije ukakata tamaa, uwe umesoma au hujasoma, usikate tamaa daima.
Kuna magumu mengi na machungu mengi utayapitia katika maisha yako, lakini usije ukakubali kukatishwa au kukata tamaa. Maana kumbuka, tupo kwenye ulimwengu wa mashindano. Unapoanza utaonekana huna lolote lile. Watakuja watu na elimu zao, watakushauri na kukuzoofisha ili mradi tu usiyafikie mafanikio yako. Watu watakutukana na kukuona huna maana. Wewe songa mbele. Watu watakupiga maneno, watakuundia zengwe, wakuharibie. Wewe usikubali, songa mbele. Marafiki watakukimbia, maana hawatapenda unachokifanya. Ndugu, achana nao. Wewe songa mbele huku ukisimamia vyema unachokifanya. Maana kuna baadhi ya mambo ili uyafikie yatakuchukua miaka 4 hadi 10 au pengine 20 ili kuyakamilisha. Floyd Money Mayweather leo ndio mwanamasumbwi au mwanamichezo tajiri duniani. Usifikiri alianza jana. Hapana, alianza miaka 20 iliyopita mpaka amefika hapo alipo. Amepigana mapambano 50 bila kupoteza. Lakini wewe unataka ndani ya muda mfupi uwe kama Dangote. Hakuna mganga wa namna hiyo katika hii dunia. Kwa nini Waafrika wasomi hawana mafanikio makubwa? Wanaishia tu kusomesha watoto wao, wanafanikiwa kujenga vijumba viwili na magari mawili, moja bovu, lingine zima, na wasomi wengine wanakufa masikini tu. Unajua kwa nini ndugu yangu? Kwanza, wanapoteza muda mwingi shuleni kwenye kutafuta elimu. Mtu anatumia miaka 40 anasoma tu. Mtu ana degree anaongeza masters, kamaliza masters anataka PhD, kamaliza hiyo anataka uprofesa. Kumbuka hapo kapoteza miaka 12 kwenye elimu ya awali, na wakati huo huo ana mke, ana watoto wanasoma na yeye anasoma pia. Kwanza anakuwa muoga, anakuwa mtu ambaye hawezi kufanya kitu kingine zaidi ya kile alichokisomea. Anakuwa mtu ambaye ukimpa wazo nje ya kile alichokisomea hawezi kukuelewa. Hapo mtabishana mpaka mtagombana. Sasa jiulize, aliyespendi miaka 40 kwenye biashara na aliyetumia miaka 40 kwenye kusoma, nani atakuwa na pesa au utajiri? Wasomi hawawezi kuwa matajiri hata siku moja, maana wanapoteza muda mwingi sana kwenye kusoma kuliko kutafuta pesa, na pia wasomi wanategemea kuajiriwa na sio kujiajiri. Yaani mtu anafikia mpaka uprofesa, lakini lengo lake kubwa ni kuajiriwa na sio kuajiri au kujiajiri. Kumbuka, sijamaanisha usisome, hapana. Soma, ila tambua kwamba maisha ni zaidi ya elimu unayoichukua darasani, na mfumo wa elimu ya Afrika upo nyuma ya wakati, unahitaji mageuzi makubwa. Hakuna misingi na mazingira bora ya ajira Afrika, na wasomi wanajua elimu yetu ipo nyuma, wanajua elimu yetu mbovu imeoza, lakini wamekaa kimya. Elimu ni ya muhimu sana, lakini kwenye suala la kufikia malengo makubwa kiuchumi ni utashi wako na namna gani unacheza na fursa na kuzitafuta fursa zilipo, pamoja na kutokupoteza muda kwenye mambo ya msingi. Umefika wakati tunatakiwa tuache kufikiria nje ya box, bali tunatakiwa tulitoe box lenyewe, tufikirie pasipokuwepo na box. Usikate tamaa kamwe, ila pia uvivu wako, umasikini wako. Diamond halali, Ruge marehemu alikuwa halali, Erick Shigongo halali kama unavyolala wewe, Cristiano Ronaldo halali kila uchwao mazoezi, Dangote halali kama unavyolala wewe na mimi. Watafutaji huwa hawana muda wa kulala kabisa. Wewe una miaka 25 mpaka 35, unalala mpaka saa 5 asubuhi, alafu unataka kuwa kama Mo Dewji, unataka kama alivyokuwa marehemu mzee Reginald Mengi, ambaye yeye alianza kuusaka utajiri kabla hata tujaingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Muda mwingi unawaza kula tu, ukishiba miguu chali, unawaza kuvaa tu, ukipendeza basi umesahau kama kuna kesho. Lakini pia mbali na yote hayo, usikate tamaa. Kama mwaka huu haukufanikiwa, basi usichoke, endelea kupambana na kujaribu, maana tajiri kutoka China Bwana Jack Ma anatuambia ukiwa kama kijana, jaribu uwezavyo bila kuchoka, mwisho wa siku utapata unachokipata. Lakini ukifikisha miaka 35 Bado hujafanikiwa kwa chochote, basi umejitakia na usije mlaumu mtu yoyote yule. Kama hukuolewa mwaka jana, usichoke, muombe Mungu, pengine utaolewa mwaka huu au mwakani. Kama biashara zako ziliyumba mwaka huu, basi pigilia chuma mwaka ujao, mambo yako yatakuwa poa. Kama ulishindwa kumaliza chuo mwaka huu, usijali, jipange upya, utamaliza mwakani. Cha muhimu, vitendo vinahitajika zaidi. Kama hukupata kazi mwaka ule, basi usihisi umerogwa. Hapana, hujarogwa. Tafuta tena, utapata mwakani. Kama ndoa yako ilivunjika mwaka huu, usiogope kunywa maji mengi sana. Huenda mwakani mkarudiana au ukapata mwingine. Huwezi jua ya Mungu mengi. Nakumbushia tu kwamba sio lazima wote tuajiriwe. Na kukumbusha tu kwamba sio wote lazima tuwe wafanyabiashara. Na kukumbusha pia sio wote lazima tusome ili tufanikiwe. Hapana. Na sio watu wote wanafanikiwa katika elimu ama biashara. Hapana. Hapa ni utashi wako na namna ya kusoma mchezo unavyokwenda. Kama unaona elimu yako haikusaidii katika kufikia malengo yako, acha kuwa mtumwa. Tingisha kichwa vizuri, uangalie wapi patakutoa kwa wakati unaotakiwa. Ukiona biashara yako unaifanya haiko sawa, basi ongeza ubunifu zaidi, wekeza zaidi katika biashara itakayokuingizia pesa kwa wakati. Zunguka na utafute fursa popote zilipo. Epuka kukaa sehemu moja katika biashara zako za kutafuta maisha. Kama unaona Mwanza biashara zako haziendi, nenda Mbeya, nenda Arusha, nenda Tanga au Kilimanjaro, na tambua mafanikio yanatafutwa popote yalipo. Epuka kukaa sehemu moja katika utafutaji. Ukianzisha kitu na unaona ndio kazi unayoipenda na inakuingizia kipato, komaa nayo. Usitegemee kuwa Dangote ndani ya siku moja. Usitegemee kuwa Diamond Plutnumz ndani ya usiku mmoja. Hapo alipo Diamond ana miaka 10 ya kutafuta bila kuchoka. Hapo alipo Ali Kiba na miaka zaidi ya 17 kutafuta bila kuchoka. Usitegemee kuwa Joseph Kusaga ndani ya mwaka mmoja. Hapana, pambana na ujiwekee mikakati muda mrefu na muda mfupi. Kila siku ya Mungu hakikisha unakuja na wazo jipya na mtazamo mpya juu ya unachokifanya. Watu watakuona fara, watu watakuona mpumbavu, na wengine watakuona unapoteza, lakini usikubali kuwasikiliza, maana dunia imetengenezwa na Mungu na sio wanadamu. Huenda ukawa na malengo makubwa sana katika maisha yako mpaka ukiwaambia watu mikakati yako, watu wanaogopa. Vijana siku hizi wanatembea na malengo kichwani, lakini ugumu unakuja kwenye kuyafanikisha hayo malengo. Ni shughuli iliyopevuka. Kuna kundi la watu wapo, wao kazi yao kubwa ni kukatisha watu tamaa kila kukicha. Wao ni watu wa chini wenye mawazo mfu siku zote, lakini ukijaribu kumwambia vitu ambavyo umefanikiwa kuvifanya, bado atakwambia usingefanya hiki na hiki, bali ungefanya kile na hiki. Watu hao ukikutana nao usiwasikilize hata kidogo. Achana na watu ambao unampa wazo la kujikwamua kiuchumi, tayari ameshapiga mahesabu ya hasara, tayari ameshakwambia hawezi hata kujaribu tu, ameshindwa. Huenda una mikakati kabambe ndani ya miaka 5 ijayo utakuwa umeikamilisha. Huenda una mikakati mingi sana, lakini unategemea umalize kwanza shule ndiyo uanze. Kwa akili za kawaida unaamini labda ukipata kazi basi utayafikia mafanikio yako. Dada yangu, umejiwekea malengo kwamba ukifikisha miaka 25 ndiyo utaolewa, lakini kwa sasa hapana. Huenda unasubiri kwanza miujiza ya kuvuka bahari kama Musa. Hapana, anza sasa ukiwa unapanga hili naye Mungu anapanga lile. Anza sasa kuyafanyia kazi matamanio yako. Hata ukiwa shule, anza kutafuta namna ya kuyafikia malengo yako. Kama umepanga kuolewa ukiwa na miaka 25, anza sasa kumtafuta atakayekuoa ukifikisha umri huo. Kama umepanga kuwa na nyumba, gari, watoto ukifikisha umri wa miaka 30, ndugu yangu, anza sasa kabla hujafikisha umri huo, ili kufikia miaka 30 uwe tayari umeyafikia. Kama usisubiri muda huo ufike ndio uanze.
Anza mapema, maana mafanikio hayaji ndani ya siku moja au ndani ya mwaka mmoja. Mafanikio ni mchakato. Usirudi nyuma, songa mbele. Mungu awabariki sana. Niwatakieni sikukuu njema. Tukikoseana tusameheane, maana hakuna aliye mkamilifu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii.